Nashukuru kwa hii nafasi sana na ninanyenyekea sana kwa kupewa wajibu huu, na ndani ya moyo wangu ninaendelea kumsihi Mungu basi hata kwa neno moja tu aseme na maisha yako. Mimi naweza nikasema maneno milioni, lakini wewe basi hata moja tu ulipate. Pendwa Mchungaji Mwinuka, mkuu wa idara ya uinjilisti, misioni na diakonia, asante kwa utumishi mwema kwa dayosisi yetu, kuimarisha, kuamsha nyanja mbalimbali za maisha ya kiroho ya kanisa katika dayosisi yetu, pamoja na wanaoshirikiana na wewe, kipekee Mchungaji Nkya pia pamoja na timu yake ya viongozi wa kada hii ya hawa watu. You have been doing a very good job. Mungu awabariki sana. Na mara nyingi, now coming back to myself, tunaposimama kwa kupewa dhima na nafasi, microphone kama hivi nilivyopewa, huwa tuna branch off kwenye maeneo makubwa kama matatu. Mwingine akisimama anahubiri, analeta mahubiri, na matokeo ya mwisho ya mahubiri yanatazamiwa kuwa moja ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo focal point ya mahubiri mara nyingi ni kufanya watu waiamini Injili alafu waje kwa Yesu. Mwingine akisimama, yeye ni motivational speaker, ana deliver a motivational speech, na hili ni lile neno la kuamsha mioyo, mioyo iliyoinama, iliyochoka, kuipa tumaini tena kwamba bado Yesu anaishi na anatawala. That is a motivational speech. Hiyo ni ile injili inaitwa ya amsha amsha. Mwingine akisimama kama mimi nafundisha. Hakuna kufundisha wala hakuna fundisho kama hakuna logic, mantiki. Lazima kuwe na mtu kuelewa kutokea hatua ya kwanza kwenda ya pili kwenda ya tatu kwenda ya nne kwenda hata kama ya 100 kama ipo. Lakini baadaye watu wana haki ya kuulizana kwamba alikuwa anafundisha nini, na mwingine aseme alifundisha hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Whereas scenario ya kwanza na scenario ya pili sio lazima ukae mkao wa kimashati mashati. Scenario ya tatu, kwa sababu ni mwalimu na wanafunzi, inadai usikivu na utulivu na engagement. Kuna sana uliza swali, nataka jibu, nisipopata jibu navurugikiwa, alafu kila kitu kinaharibika. Sasa tunakubaliana na hiyo? Yesu makofi, asante. Faida, umuhimu, upekee, ulazima wa neno la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu haikuishia the function of the word. Masilahi, matumizi, ulazima, umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha yangu haukuishia pale aliposema na tufanye ikaishia pale. Hapana. Kitu nachotaka kuingiza ndani yako sahihi ni kwamba alipokuwa akikuumba na hata alipomaliza kukuumba alitamka neno lake juu yako. Kila mtu unayemwona hayuko alivyo anavyoonekana kwa nje. Kila mtu unayemwona ana kitu cha ziada katika mwonekano wake wa nje. Hicho cha ziada ndilo lile neno Mungu alilotamka ndani yake. Hilo neno linaishi ndani ya mtu.
Mama yake anaweza asilijue, yeye mwenyewe anaweza asilijue, mchungaji wake anaweza asilijue, lakini Mungu anayetamkaga neno, Biblia inaweka kanuni, inasema mbingu na nchi zitapita, lakini Mungu wa Kristo akishatamka neno lazima litimie. Neno la Mungu ndani ya mtu linakuja kuwa msingi wa wito. Kitu cha kwanza nimesema yeye kama Mungu muumbaji anaumba kupitia neno. Kitu cha pili nimesema kwamba kwa hiyo pasipo neno haumbi kitu. Kwa sababu hata Yohana anasema hapo mwanzo palikuwa neno, na yeye alikuwa kwa Mungu, na yeye alikuwa Mungu. Pasipo yeye neno hapakufanyika kitu. Kitu cha tatu nimesema hata katika kukuumba asingesema na tufanye mtu, na tum, ile m ni prefix ya pronoun a person, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, na akatufanya. Alipotufanya, kitu mimi nachoingiza ndani yako saa hii ni kwamba usichojua ndani yake aliweka neno lake huko ndani, limo humo, ni la kwake, sio la mamako wala sio la babako wala sio la kwako. Hilo neno ni la kwake. Kitu cha nne ninachosema ni kwamba akisha sifa ya Mungu na neno lake, akisha tamka neno lazima litimie, like it or not, lakini lazima iwe ni kwa jua, iwe ni kwa mvua, iwe ni kwa kicheko au kwa maombolezo, lakini neno la Mungu mahali fulani ni amri ya 11, lazima litimie. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini hilo neno halitapita. Yesu makofi kama umeanza kuelewa mpaka hapo. Hey! Kitu cha tano nimeshatamka kwamba neno la Mungu sasa linakuwa msingi wa wito wa mtu kwa Mungu wake. Kumbe inamaanisha ukishazaliwa duniani humu kuna kitu cha ziada kinakusubiri na kinakudai, na hiki hakitegemei mtazamo, ndoto, mawazo, mipango, nia ya wazazi wako, ya jamii yako, ya mazingira yako. Hicho kinachoitwa wito kinategemea neno Mungu aliloweka ndani yako. Wito, as I put it before you, ni ile hali ambapo Mungu aliyemuumba mtu anaenda kwa mtu na kuita fulani, njoo. Kwa hiyo sisi wote tulioko hapa tumeitwa kuwa watu wa Kristo. Amen. Yesu makofi, ametuita. Piga makofi ya maana, achana na hiyo kitu bwana. Piga makofi ya maana. Ngoja nianze kutoa maelezo kidogo. Sema kabla ya kwenda mbinguni tunaitwa kwanza kuwa watu wa safari ya kwenda mbinguni. Kabla hatujaitwa kwenda mbinguni hakupo. Safari inaanza na wito. Mungu alipomwita Musa, Musa alipoitika, kuna yaliyofuata baada ya wito. Wito wa Mungu kwenye maisha yangu ni kunitoa kwenye upagani na kunileta kwenye Ukristo. Wito una hatua kadha wa kadha.
Hatua ya kwanza ya wito wa kumpeleka mtu kwenye neno la Mungu lililo ndani yake. Neno liko ndani yako, lakini linafanyika msingi wa wewe kuitwa. Wewe sikiliza, kuna watu nikiwapa microphone sahihi wakakwambia kabla ya kuwa Wakristo wao walikuwa nani, utakaa na maswali mpaka siku unakufa. Iliwezekanaje mtu kama huyu kuwa Mkristo? Hajaletwa kwenye Ukristo na circumstances. Kilichomleta kwenye Ukristo kipo ndani yake, hata kama alizaliwa kwenye nyumba ya shehe, lakini ndani ya huyu mtu tayari kulikuwa na neno la Mungu la kumleta kwa Yesu. Do people understand? Sasa watu wakisha kuja kwa Yesu, sikiliza, watu wakisha kuja kwa Yesu, ina maana wamekuja kwa sababu wameitwa. Lakini huyo Mungu wa Wakristo akishatuita, kwanza elewa kwamba huo wito una stages. Stage number 1 ni hii ya kuja kwa Yesu. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote. Tunafika kwa njia gani? Yesu na Maria wanalala. Wanamuziki njooni, wanalala. Mimi sifundishage watu wanaolala mbele yangu, never. Fanyeni haraka. Nitawafundisha mkiwa mmesimama. Mnalalaje ibadani? Nimesahau kuja na Michelle, alafu iko likizo. Kesho nitakuja naye. Nipigie ile ya kuinama na kusimama. Wainamishe, wasimamishe, peleka kulia, peleka kushoto. Twende haraka. Ila wachungaji hapana, naongelea washarika, wachungaji hapana. Hata hivyo hamna mchungaji aliyelala.
Maserafi wanainama, maserafi wanainama, hata wewe unainama, hata wewe unainama. Yeah. Maserafi wanainama, maserafi wanainama, wakisema, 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 ya, wakisema, wachungaji wanainama, wachungaji wanainama.
Basi kaa sasa, mpe Yesu makofi mengi. Asante sana. Keti. Keti niendelee. Sema amen. So, wewe nimesema kwamba Mungu anaumba. Alipomaliza kutuumba, ameweka neno lake ndani yetu. Na neno kati ya mtu na mtu, hata kama wamezaliwa wanaitwa identical twins, linatofautiana kabisa. Lile neno baadaye linakuwa msingi wa wito wa mtu. Ndio maana kuna watu kwenye maisha yao walitamani kuwa mabosi fulani, lakini neno Mungu alilokuwa ameweka ndani mwao alipowaumba, alisema huyu atakuwa mchungaji. Imeisha. Utahangaika kutafuta huo ubosi, utasoma mpaka vyuo vikuu vyote, utapita mpaka watu wenye influence ya kukupeleka kwenye ubosi wote, lakini mwisho wa siku unarudi kwenye uchungaji, kwa sababu uchungaji kwako si kitu cha mazingira ya nje. Uchungaji kwako ni kitu Mungu alikipanda ndani yako saa anakuumba. Kwa hiyo lile neno, sikiliza, haijalishi bwana, muulize mzee Saidi Bundi, sikiliza vizuri. Yaani unaweza ukawa umezaliwa kwenye mazingira ya kuwa shehe, unaweza ukazaliwa kwenye mazingira ya kuwa mjahidina fulani.
Lakini kwa kuwa watu hawaumbwi hapa duniani, wanaumbwa huko mbinguni na Mungu. Yeye saa anaumba, anaweka neno ndani ya hawa watu, neno ambalo moja linakuwa msingi wa wito wa huyu mtu, msingi wa wito. Mwisho wa siku anachomolewa msikitini na ameshasoma dini ya kwao yote, anaishia kuwa mwinjilisti. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Na niruhusu nisogee mbele. Sasa kwa sababu kila mtu anayenisikiliza saa hii, kuna wengine mnanisikiliza mko mbele yangu, wengine nimesikia YouTube, wengine sijui Upendo Media, vyovyote vile, kila mtu anayenisikiliza ana neno la Mungu ndani yake, neno lililo mali ya Mungu, ambapo sasa Mungu ana kawaida na tabia ya kulijia neno lake majira, nyakati, saa inapotimia. Saa fulani ikifika, mtu fulani aliyekuwa kawaida, mtu fulani asiye chochote, mtu fulani asiyeonekana, mtu fulani asiyeweza kusikiwa kwa kuwa si lolote si chochote, ghafla anabadilika na kuwa mtu tofauti. Sio kwa sababu ameenda Nigeria, ni kwa sababu lile neno lililotamkwa na aliyemuumba ndani mwake, majira ya lile neno kutambulikana, majira ya lile neno kusikika, majira ya lile neno kutenda kazi, majira ya lile neno kwamba akitamka mbingu na nchi zitapita, neno halipiti, yale majira yanakuwa yamefika. Ghafla inategemea neno limebeba message gani. Kama neno limesema huyu amezaliwa maskini lakini ni mfalme wenu, atawatawala siku hiyo. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hizi spika mimi natumia kifua. Yeah. Nasogea. Mesema kwamba lile neno linakuwa msingi wa mtu kuitwa, kwa sababu Mungu wa Kristo anaitaga. Tukisoma Biblia, the biblical characters, tukisoma Biblia wahusika waliitwa. Njoo wewe, njoo wewe, njoo wewe, njoo wewe. Anaposema njoo wewe, sio ile njoo ya saa hii ndiyo inayofanya huyu mtu atoke point A kwenda point B. Ni lile neno aliloliweka ndani ya huyu mtu saa na Muumba. Watu hapa wana neema ya kuelewa, mnaelewa faster. Mpe Yesu makofi mengine. Sasa nikasema tukishaitwa kuna vitu vya kuzingatia ili usije ukajisahau, kwa sababu Mungu wa Wakristo ni Mungu peke yake anaye operate kwa kitu kinachoitwa free will. Halazimishi mtu, anampa mtu kuchagua. Anasema naweka mbele yako uzima na mauti, chagua. Ameweka ndani yako neno kwa faida yako na kwa utukufu wake. Bado una haki na nafasi ya kuchagua kuishi sawasawa na hilo neno au kuishi kinyume na hilo neno. Inaeleweka mpaka hapo? Nikasema kwamba hatua ya kwanza ni Mungu anatuita, na nikasema wito wowote wa kuja kwa huyu Mungu una hatua tatu. Hatua ya kwanza ni hii ya kuja. Unaambiwa Yesu anaokoa, njoo kwa Yesu. Tunakuja wote. Tukifika tunabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Tukishabatizwa sisi tunaitwa Wakristo. Inaeleweka hapo? Lakini miaka 15 baadaye mtu huyu aliyekuwa akiitwa, natoa mfano baba, mtu huyu aliyekuwa akiitwa Saidi akabatizwa akaitwa Daudi. Ukimlinganisha kwa msingi wa mawazo yake, Imani yake ndani, mwenendo wake, matamko yake, maisha yake ni mtu yule yule, hamna kilichobadilika. Ametoka point A kwenda point B, ambayo inamaanisha wito haumtoi mtu kwenye hali ya nguvu ya dini. Kwenye maisha ya imani kuna kitu kinaitwa dini. Kama Uyahudi ulivyoshindwa kujua uko pamoja na Yesu, kwa vile Uyahudi ulikuwa dini, una uwezo wa kutoka kwenye usaidi ukaingia kwenye udaudi, lakini bado uko kwenye dini. Na sifa pekee ya dini ni haimtambuagi Mungu. Nimesema nini hapo? Haya, mimi nawaambia kitu cha kweli. Sifa pekee ya dini, dini haijawahi kuwa na ushirika na Mungu. Dini haijawahi kumtaka Mungu. Dini haijawahi kumwelewa Mungu. Dini haijawahi kumwona Mungu. Na dini haikubali watu waliobeba ajenda ya Mungu ndani yao. Dini haiwakubali. Sasa unajiuliza, kwa nini ametoka kwenye Uislamu amekuja kwenye Ukristo? Kwa nini hajabadilika? Mbona mwenendo ni ule ule? Mbona kilichobadilika ni jina tu? Hapana, ameitwa huyu, lakini wito una hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ni ya kutoka point A kwenda point B. Point A ni msikitini, point B ni kanisani. Point A ni lile jina jingine, point B ni jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Simama tena kwa mara moja tena. Waimbaji, inamisha watu, inua watu haraka haraka. Nyie mkaage hapa karibu, twende haraka haraka waimbaji. Hii ibada inamulikwa huko, kwa hiyo haina uhuru mwingi. Inalazimisha na mimi maneno yangu yawe ya kupigia hesabu na vipimo. Twende.
Maserafi wanainama, maserafi wanainama, maserafi wanainama, maserafi wanainama, wakisema, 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 hata sisi tunainama.
Cheti. Kaeni hapo karibu karibu. Nikiona hata mtu mmoja ameinama, amesinzia, na wainua. Kaeni hapo faster. Haleluya. Kwa hiyo nimesema neno la Mungu ndani mwetu ni sababu ya wito wetu kuja kwa Mungu wetu. Amen. Nimesema wito wetu una hatua. Hatua ya kwanza ni kubatizwa kuwa Wakristo, na kwa sisi Waluteri kufundishwa kipaimara, kupewa kipaimara. Bado tuko kwenye hatua ya kwanza inayoitwa hatua ya kwanza ya wito. Hatua ya pili ya wito, very sensitive, ni kutoka, wewe sikiliza, sifa kubwa ya dini mahali popote, dini ina operate kwa kutumia milango mitano ya fahamu. Dini inatenda kazi kupitia kuona, kusikia, kuhisi, kunusa, kugusa. Sifa ambazo, nisikilize, sifa ambazo ndizo zinazotawala hii dunia. Hizo ni sifa zinazoendesha sayansi. Hizo ni sifa zinazoendesha fani mbalimbali za maisha.
Humu duniani sisi tunaishi kwa maarifa yanayozaliwa na milango mitano ya fahamu. Dini nayo inaishi kwa kutegemea mazao ya milango mitano ya fahamu. Lakini nimesema hatua ya kwanza ya wito inamleta mtu kwenye levo ya dini. Anaishi kwa kuchambua kwa msingi wa milango mitano ya fahamu. Ndio maana Yesu akawaambia, mbona mnapoteza muda, mnachambua chambua chambua maandiko, mnafikiri kuna maisha ndani ya maandiko? Kwani maandiko si ndio maisha, si ndio uhai? Mbona Yesu akauliza, mnachambua maandiko, kwani kuna uhai? Kwani hakuna uhai kwenye maandiko? The thing is, walikuwa wanachambua maandiko kwa msingi wa milango mitano ya fahamu. Wanatumia hapa kuelewa maandiko, hawatumii hapa. Na mtu ambaye yupo katika wito level 1 ni mtu ambaye kila kitu kwenye maisha yake ya Ukristo anakijaji kwa msingi wa milango mitano ya fahamu. And it's a big problem, trust me, it is a big problem. Ni shida kubwa. We niamini, najitetea sasa hivi. Kwa sababu mtu wa namna hii, mchungaji akiingia ibadani akageuza, acha hii ya kugeuza itakuwa mbaya, acha tu nifanye vinavyofanyika ambavyo havina maswali mengi. Yaani kama hivi nilivyoshuka hapa, mtu wa Mungu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, neno la Mungu liko ndani mwake. Ni tatizo kubwa. Kwa nini nimeshuka kutoka pale nikaja hapa? Ni tatizo kubwa. Hata askofu hakusubutu kusogea hata nchi moja pale. Yeye ni nani mpaka atoke pale? Kwa nini huyu mtu? Hapana, ni shida kubwa. Amani yake itaishia hapo. Haimaanishi, sikilizeni wachungaji, haimaanishi hawa watu ni watu wabaya kwenye sharika zetu. Hapana, hawa watu wameitwa na Mungu, hawa watu wana neno la Mungu ndani mwao. Hawa watu shida iko kwenye hatua yao ya kumjua Mungu wao. Wako kwenye hatua ya wito, yani wako kwenye hatua ya kwanza ya wito, ambapo mtu haelewi spirituality, anaelewa religion, haelewi imani, anaelewa dini, haelewi kiroho, anaelewa taratibu. Ukipindisha utaratibu, umepindisha maisha yake, na vita inaanzia hapo. Umeanza kunielewa? Yesu makofi. Hey! Sasa wanafikiria kwamba wazee wangekuwepo hapa ningeongea kwa uhuru namna hii. Acheni bwana. Hey, mimi na akili sana. Niliomba maombi ya kimya kimya haraka haraka. Kwa hiyo kunakuwa na crisis kubwa kati ya watu waliosimama juu ya dini na watu ambao wametoka kwenye hatua ya kwanza ya wito wao wameingia kwenye hatua ya pili, kwa sababu katika hatua ya pili mtu huyu huyu aliyekuwa wa kawaida anaanza kuripoti vitu ambavyo tukijaribu kuvifikiria na kuvitafuta kwa milango mitano ya fahamu hatuvipati. Akikwambia nimeota hiki na hiki, siku ya pili kinatokea. Akikwambia Bwana ameniambia neno hili, mkamtweza, masaa mawili baadaye linatokea. Na kwa kuwa nyinyi wote kwa wingi wenu ni watu wa Mungu na neno la Mungu liko ndani mwenu, lakini mko kwenye hatua ya kwanza ya wito ambapo mnakuwa mnategemea milango mitano ya fahamu, mnasema huyu ni Freemason. Kwa nini mnamuita Freemason? Kwa sababu anazalisha vitu ambavyo sisi Havienei kwetu. Sasa mimi ndo nawafundisha. Haleluya. Kwa hiyo unakuta kwamba katika hatua ya kwanza ya wito, watu wameitwa, wamesikia sauti na wameitika, lakini hawamjui aliyewaita. Umeelewa kitu? That is revelation. Hilo neno la kiufunuo. Sikiliza, watu wameitwa na amesikia sauti ikimwita Wilbroad na akaitika naam, lakini katika hatua ya kwanza mtu hajamjua aliyemwita, hajajua ameitwa na nani, lakini ameitika naam. Nitajitetea, si unaniruhusu? Tumwangalie Samueli. Mungu akamwita Samueli na Samueli akaitika. Samueli hakwenda kwa Mungu, alienda kwa Eli. Lakini nataka ujifunze, Samueli alikulia madhabahuni. Kwa hiyo kukwamia kwenye hatua ya kwanza ya wito, hata mchungaji unaweza kukwamia hapo, kwa sababu Samueli alikula sadaka tangu alipozaliwa. Mama yake alienda akamkabidhi kule. Miaka yote Samueli yuko madhabahuni. Miaka 12 baadaye Mungu anaita Samueli. Hajui kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya Eli. Anaitwa, anaenda kwa Eli. Mungu anaita mara ya pili, Samueli bado anaendaga kwa Eli. Mara ya pili Eli akasema this is serious. Akamwambia mara hii akikuita usije kwangu, ujibu hapo hapo useme nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Alipoyatamka maneno hayo kwa busara hiyo, inamaanisha hata kama Eli kiroho hakuwa amenyooka, lakini alishavukaga hatua ya kwanza ya wito, alishavukaga. Kwa hiyo chemistry ya kiroho Eli alikuwa anaijua. Ndipo Mungu aliponena naye. Kuna watu wako hapa Bwana, waliitwa Bwana, na sala ya toba juu Bwana, na kushandarize juu Bwana, na hata kuhubiri juu Bwana, lakini ukimkuta yuko kwenye tifu na mchungaji wake usharikani, unauliza huyu ni yule wa kwetu wa Bwana asifiwe, unaambiwa ndiye. Unajiuliza, but how? I have the answer. It is the level. Amekwamia kwenye hatua ya kwanza ya wito, ambayo hii ina operate kwa reasoning. Mungu akakupa neema ukasogea hapo ukafika hatua ya pili. Hii ni ya kujua kanuni za kiroho, kuujua ulimwengu wa roho, kulisadiki neno la Mungu na kuliishi lile neno hata likuzalie matunda kama linavyosomeka. Hii ni hatua ambayo kwayo mtu anasema na Mungu anatenda, Mungu anasema na mtu anatenda, kwa kuwa hawa wawili ni kitu kimoja, mimi ndani mwenu, ninyi ndani mwangu. Inaeleweka kweli? Mbona watu wengi wanachoka au nawaboa? Do you feel bored? Asante, yule ananitia moyo. Hey, yule ananitia moyo. Hakuna vitu napenda kama hivyo jamani. Unajua huku DMP wachungaji tuko wengi sana. Tofauti yangu mimi na wachungaji wengi wa DMP ni kwamba mi I'm an open book, najielezaga kama nilivyo, naelezaga sitaki nini, naelezaga nataka nini. Kwa mfano, hakuna kitu, yani sikiliza, kwa mfano, hakuna kitu mimi napenda kama kusifiwa. Mimi nikiona sisifiwi waga najisifu. Vigelegele vikipigwa namna hiyo mimi nawehuka kabisa. Si hata Biblia inasema tujisifu katika Bwana. Sasa mimi nakosea nini?
Ukisubiri wa kukusifu, hii dunia imebadilika sana. Yaani mpaka mtu aje akusifu, baada ya hapo atakuomba mkopo. Jisifu mwenyewe, sema mimi naweza, sema mimi nafaa, sema mimi natosha, sema mimi najua, sema mimi nashinda, sema ni mimi. Jisifu mwenyewe. Mheshimiwa mkuu wetu wa uchungaji, hata Biblia inasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Kwa hiyo mkuu, sijakosea. Usije ukaninyima nafasi mwakani, na nimesikia askofu anatangaza mwakani kuna fursa tena, kuna hii scholarship. Mwaka jana niliposimama nilitoa huu mfano jinsi ambavyo kanisa liko stuck, na nilitoa shuhuda. Kuna shuhuda mbili kati ya nyingi nilizotoa, nataka kuzirudia. Nilipoanza kutumika kwenye usharika wa Kimara, investment yangu kwenye kutafuta uso wa Mungu was very big. Ni kama maisha yangu yote yalisimama, yaka zero down kwenye vitu viwili. Kama sio kwamba naomba, basi naombea mtu. Masaa yangu ya kulala yalikuwa machache sana, Mungu ni shahidi. Alafu baadaye, sababu zilikuwa nyingi, hii nimesema mahali pengi mara nyingi. Baadaye nikataka ule usharika naotumikia nimuone Mungu mle ndani. Nilitaka na nilimwomba Mungu usiku na mchana. Nikamwambia nimekuona kwa kina Mwakasege, nimekuona sijui kwa kina Morris Cerullo, nimekuona, nataka nikuone na kwa Mastai. Ni mimi naongea na Mungu. Wewe sikiliza, wewe ukuwepo bwana, hii ni kweli. Yaani ni mimi na Mungu tulikuwa tunaongea, nilikuwa namwambia. Sasa baadaye, hakuna kitu kibaya kama cooperate bila hekima. Mkiwa kwenye hatua ya kwanza ya wito, huwaga mna suffer deficiency kwenye hekima as well. Wakuta mtu amepewa nafasi ya kwenda kuombea kule hospitali, alafu anaanza, Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninaleta hii hospitali. Ai, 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 ai. Amekupa kwa kuombea kule hospitali, lakini kweli lazima uombe kimoyomoyo. Yaani kama neno lako litamke liende kwenye sikio la Mungu na huyo mgonjwa, au sikio la Mungu hata sio la mgonjwa. Nikaanza kuona mkono wa Mungu kwenye maisha ya utumishi wangu kwenye ule usharika kwa namna ambayo mimi binafsi sikuwahi kujuaga inawezekana. Baadaye hatua kwa hatua, utumishi wa kiroho nilikuwa naufanyia ofisini, hata mzee Bunde alikuwa anakuja kunisaidia mpaka nikapanua na ofisi. Baadaye ikabidi kupeleka kanisani, lakini katikati ya wiki, Jumapili subutu, unaenda kukemea mapepo kwenye kanisa la Waluteri, kuna kitu unachotafuta. Mimi nakwambia hivi. Saa hii sikiliza, saa hii naona watu wanayafetua tu. Saa hii nawaona. Lakini jamani, kuna watu waliotangulia kwenye hii njia, kina Mastai, tumetembea kwenye miiba. Basi Mungu akanisaidia nikafanikiwa kwenye ibada ya kwanza. Ibada ya pili ilikuwepo. Namna ya kuingiza utumishi wa kiroho kwenye ibada ya pili ilikuwa shida. Kwanza ibada ya pili ni ya wazee, lakini mbili sio wazee tu, ni Waluteri. Lakini tatu sio wazee na Waluteri tu, ni ya wenye hela. Kwa kitu cha kwanza, huhitaji ahame usharika kwa kuwa hela zake unazihitaji. Ni sawa sasa tunajenga alafu akiondoka hizo kadi za mchango za milioni milioni unampelekea nani?
Sasa siku ya siku, mara ya kwanza, nimeshakaa miaka miwili, wanajua tu huku watu wanaombewaga kwenye hili kanisa, lakini wao kuona wanaombewa, never. Kwanza walijitenga. Kwa hiyo wale wanaotaka ibada zile za amsha nini, maombi, maombezi, watu ni ibada ya kwanza. Wale wasiotaka hiyo shida, ibada ya pili. Walijitenga vizuri sana. Lakini mimi nikawa naona kwanza kuendesha tu ibada ya kidini ni kama nilikuwa napoteza muda wangu as well. Na siku ya siku ni vitu vya kweli bwana. Siku ya siku nikaingia ibadani, nikahubiri, sikufundisha, nilihubiri kwa muda mfupi. Alafu nikasimama nikaomba, nikasema, Baba, rehemu watu wako waliochoka, walioko hapa, ruhusu nguvu zako humu. Watu wakaanza kupiga sarakasi, Yesu na Maria. Ibada ya pili, watu wanapiga sarakasi, ibada ya pili. Sasa unaona hapa watu wakisinzia, naita waimbaji pale pale, ni kama uko mortuary. It was dead still situation. Wananiangalia hivi, hata nikisema Bwana asifiwe wako hivi. Sasa yani mtu kama mimi kufa sio rahisi kihivo, lazima nitafurukuta. Nikaanzisha mafurukuto ya kujitetea na kujinasua, kwa sababu nisingefanya vile baada ya ile ibada, siku ile kungekuwa na tabu kubwa. Kwa hiyo sasa nikasema msiniangalie hivyo, hao watu wana shida. Nikasema msiniangalie hivyo, hawa watu wana shida. Taratibu zetu ni nzuri na zimejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu, lakini inafaa Mungu akihudumia watu wake kuliko tumfungie Mungu nje kwa ajili ya taratibu zetu. Roho Mtakatifu alikuwa mwaminifu kwangu jana, hata leo na kesho atakuwa. Nikaenda nikasema subirini muone. Hivi hivi nikasema subirini muone. Si nilikuwa naongea niko huku, si niko huku hivi. We, haya ni macho yako au ulikuwa umelala wewe? Eh? Ni macho yako eh? Sio umelala. Kwa hiyo si nilikuwa huku, ikabidi nirudi niliposema subirini muone, ikabidi nirudi kule kwa sababu watu washabebwa wako kule madhabahuni. Nikaenda nikamnyanyua mama mmoja, nikamwambia mama, kwanza nikamwambia yale mashetani nyamazeni kimya, nataka ufahamu wake kwa jina la Yesu. Nikamwambia mama simama, akasimama. Nikamwambia mama, hebu eleza shida yako ni nini? Mimi simjui, nakutana naye kwa mara ya kwanza, simjui kabisa. Ni mama wa Kichaga. Akasema shida yangu, mimi nilijua ni wa Kichaga kutokana na Kiswahili kilivyokuwa kimekaa. Msije mkasema na watafuta maneno. Akasema shida yangu sio kubwa sana. Hilo neno liliyumbisha moyo wangu. Mimi nilitaka shida likubwa. Ili nini? Ili hawa wazee huku wanielewe, waridhie kile nachofanya. Hapo inatakiwa shida kubwa kabisa. Lakini niliyemnyanyua anasema shida yangu sio kubwa sana. Yani nukta ilikuwa nyingi ndani yangu, moyo wangu kwa ndani ulikuwa una race, magari ya mashindano yaoni ndani. Ninyanyue mtu mwingine, alafu kuna sauti inaniambia huyo mwingine utamjuaje? Baadaye nika resolve, nikasema mama, ongea hivyo hivyo. Nikamwekea mic, ongea, eleza hiyo shida yako hivyo hivyo. Alichosema pale, kwanza nilimshukuru Mungu. Akasema mimi nikilala najikuta nje. Nikasema Yesu na Maria. Jamani, hebu pelekeni watoto shule wapate exposure. Hey. Sasa unajua kuna kitu kinaitwa walking sleeping. Sijui ni walking sleeping au sleeping walking, kitu fulani.
Kuna wale watu wanaota, anaamka, anafungua mlango, anatoka. Mimi nikajua ni hiyo. Nikaambia ni ile ndoto ya kutoka nje. Akasema hapana mchungaji, ni kwamba milango imefungwa, madirisha yamefungwa na mimi niko nje. Akasema Yesu na Maria. Nikamwambia una mume? Akasema na mume na watoto. Tunalala tunajifungia ndani, asubuhi kukikucha mimi ndo nawagongea wanifungulie. Nikamwambia sasa uwaga unalalaje? Kwa sababu hapo lazima ulale na jinsi. Sasa unajua ni mtu na mme wake chumbani kwao. Yaani alale kama wengine wanavyolala, anajikuta nje. Kwa hiyo yeye lazima alale na jinsi. Hey! Watu wanasema nini bwana? Watu wanaongea nini? Watu wanaongelea mezani. Watu waende kwenye maisha ya kanisa ndio watajua kitu shetani wanafanya. Labda baada ya hapo ndio waongee. Saa hii watu waache bwana. Ndiyo. Mimi nakwambia kitu cha kweli. Kwani hakuna watu wa Kimara? Hamna hata mmoja alikuwepo siku hiyo? Anyoshe mkono. Angalia hiyo mikono. Nyinyi mlikuwepo siku hiyo? Angalieni hiyo mikono. Nyinyi mlikuwepo siku hiyo? Hao wote walikuwepo siku hiyo. Mama mtu mzima na hela wanayo na watoto wao, kila siku kwa miaka ni kila siku anaamkia nje. Mimi nimekutana nayo hapo Kimara, mashahidi hao hapo. Sasa nilikuwa nafundisha, kilichonifikisha huko ni kupambana na threat, utisho niliouona juu ya watu wanaoona dini yao inabakwa kwa sababu mchungaji anaombea. Haimaanishi hao watu sio wa Mungu, haimaanishi hawajaitwa, haimaanishi hawajabeba neno la Mungu. Inamaanisha wanatakiwa wasogee. Unatakiwa usogee, muda wa kusogea umefika, majira ya kusogea yamefika, na Bwana aliyeliweka neno lake ndani mwako analijilia sasa, analitaka lizae matunda. Basi nikamwambia tu mama, kama hii shida sio kubwa, wewe kwenye maisha yako shida kubwa itakuwa ipi sasa? Sitakuwa ni kutokufa tu. Baadaye nikasema huyu she's missing an exposure. Siku ya siku napambana, hii ilitakiwa ianze. Napambana na taratibu zetu. Na ukiingia ukisema hebu tuimbe pambio, utasikia Sasa mimi nikawa mnavyoniona nafetuka fetuka, ni hapo hapo nasimama nasema nini? Nani huyo? Nani huyo anashindwa kuheshimu ibada ya Kiluteri? Yaani mimi ndo nauliza, nani anashindwa kuheshimu ibada ya Kiluteri? Anaongea ndani ya ibada ya Kiluteri, ni nani huyo? Lakini mimi nakuwa najua kwamba hiyo ni dissatisfaction na discontentment ya kitu fulani ambacho hawajakizoea. Yani wanasema analeta Upentekoste. Kama Mungu alileta Upentekoste, we ni nani uuzuie Upentekoste? Hela. Hela nipewe. Mimi acheni hela nipewe, kwa sababu mimi naongea vitu vigumu saa hizi. Alafu kibaya zaidi wanarusha, kibaya zaidi wanarusha. Kwa hiyo hela nikipewa ni sawa. Mimi nikitoka hapo naenda hapo Mlimani City. Yesu makofi mengi na vigelegele.
Weka hapo mtoto mchungaji, usijali, baadaye fungu la 10 nitakukumbuka. Kwenye hii wewe ni mchungaji wangu. Sawa. Sasa siku hiyo nimeendesha ibada. Unajua tunapoingia ibadani sio kwamba tunajua kila kitu. Vitu vingine sisi wenyewe tunakwenda kuwa surprised na mwenye watu wake na kanisa lake. Trust me. Nimeingia ibadani, nimeongoza ibada, mimi nimeshajiandaa kuiongoza according to taratibu zetu. Nilipofikia kwenye jancha fulani, mi sauti naisikia ndani yangu, inakuja ndani yangu kama wazo langu, lakini najuaga ndio anavyoongeaga na mimi, kwa sababu naongeaga na watu kwa namna tofauti tofauti, lakini mimi ndani yangu inakuja kama wazo, nikipuuzia lile wazo linarudi, nikipotezea linarudi tena. Nikasikia ita watoto wanaokataa kunyonya. Nikasema hebu wa mama ambao watoto wao wanagoma kunyonya waleteni hapa mbele niwaombee. Naombea wamama, sio watoto. Watoto ni malaika, wanaombea nini? Walikuwa wengi. Siku shetani ni mshenzi, trust me. Nikawapa microphone wachache, kaambia mtoto anyonye hata nifanyeje. Mwingine anasaidiwa hospitali. Nikaombea wale wa mama, sikumbuki kama kuna mmoja aliyebaki aliyekuwa amesimama ambaye hakugaragara kama nyoka pale. Sasa nauliza wamama, nyie mnagaragara namna hii, nyie ni majoka. Mtoto ana macho ya kiroho, akitaka kunyonya anaona ananyonya nyoka. Watoto walianza kunyonya pale pale ibadani. Trust me. Sasa kuna mmoja alikuwa na mapacha watatu na wote hawanyonyi. Na wote wako hapa. Yuko yeye sijui na wifi yake na house girl, na kilichowaleta ni watoto hawanyonyi. Mimi nilikuwa sijui chochote. Nilipomwangalia nikasema, wewe mapacha watatu? Yaani ukizaa mara tatu tu na watoto 9 wewe. Mme wako yuko wapi? Akamwita mme, alikuwepo. Mnafanya biashara gani nyinyi? Wanaongea ongea, sina nachoelewa. Mmeajiriwa popote? Ah. Mnafanya biashara yoyote? Wanaongea ongea, sina nachoelewa. Mimi nikatangaza nikasema, huyu mama hana maziwa huyu. Kwa sababu mtoto akinyonya ziwa ambalo halitoi maziwa baadaye anagoma. Nikasema huyu mama hana maziwa huyu, ni maskini hawa. Maskini fukara, alafu unapewa watoto watatu kwa mpigo, maziwa atatoka wapi? Si anakata. Mimi nikasema yeye mtu mchangie hela. Akasimama kwanza Mama Ngoi akachangia milioni. Akasimama sijui mzee, nadhani mzee Sanga sijui milioni. Yaani zilipofika milioni 5 yule mama maziwa yakaanza kuruka. Ni pale pale madhabahuni. Nikasikia nini, kwa sababu amezungukwa na mama wenzake. Mchungaji, maziwa yanaruka. Mama, nguo hii imeloa maziwa. Nikasema si niliwaambia. Aya, nauliza watu wa Kimara, wewe ulikuwepo? Wewe mchungaji ulikuwepo? Ah, huyu kuna binti nyuma yako. Ulikuwepo siku hiyo? Yule alikuwepo. Yule alikuwepo. Watu wa Kimara wapo. Mikono kama mitatu naiona, mingi tu ya watu waliokuwepo kwenye hilo tukio siku hiyo. Sasa wakati namalizia, sema amen. Namalizia sasa hivi. Bado kuna lisali zima. Bado nipo kwanza. Sasa kuna mama fulani alikuwa amekaa Mimi nikiwa pale madhabahuni, yeye amekaa upande wa kulia. Kuna mlango, alafu nyuma ya mlango akanyanyuka na mtoto wake. Nikamwambia mama, wewe huyo mtoto mkabidhi mtu hapo, njoo wewe peke yako. Yule mama nikaona ameinama anakabidhi mtoto kwa mtu. Alafu mbele kulikuwa na kwaya ya kina mama miaka hiyo. Hapo kabisa mbele yangu. Mama moja simtaji kwa sababu anarusha ibada, lakini alikuwa mzee wa kanisa na anaimba kwaya ya kina mama. Nikamwambia mama, wewe akifika hapo mbele yako umfuate nyuma. Mimi nikamaliza, nikawa naongelea kitu kingine kwa sababu kanisa ni refu. Kwa hiyo kutoka pale mpaka kufika hapa kwaya ilipo, mimi niko caught on something else. Ghafla ni Roho Mtakatifu alisema na moyo wangu, nikaangalia kulia hivi, ameshamvuka yule mama, nikamkemea. Ilitokea ni automatic, nikamwambia mama, umekaa, nilikwambia mfuate nyuma, atapasuka kichwa. Sasa wakati mimi natamka hayo, yule mama ameshafika. Sasa mimi niliambiwa akifika mbele yangu ataanguka kwa kisogo na atapasuka kichwa hivi, atapasuka fuvu la kichwa. Yule mama alikurupuka, kwa sababu mimi niko huku juu, siwezi kushuka chini, ni mwai. Ile kukurupuka, anafika huyu ameshaanza kwenda. Kwa hiyo alimwaia chini. Sasa mimi nataka niwaulize swali. Kwa nini yule mama hakunyanyuka? Kwa sababu kwenye liturujia ya Kiluteri haipo. Narudia, sijakosea kitu. Hakunyanyuka kwa kuwa hiyo kuambiwa mfuate nyuma kwenye liturujia, kwa sababu saa ya salamu wananyanyua, wananyanyuka, wanachukua vikapu, wanakuja wanajipanga, kila kitu kimefanya nini? Kimezoeleka. Watu wakiwa katika hatua ya wito, hatua ya kwanza, wanaenenda kwa kanuni ya akili, mazoea, kusikia, kuona vitu vya kiroho, moyo wao hauvisomi. Kilichofanya yule mama kunyanyuka ni kwa sababu kwenye liturujia yetu haipo. Ingekuwepo lazima angenyanyuka. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Nimesema hivi, ni kile Mungu alichoweka ndani yako ndicho anakukimbiza nacho. Biblia inasema yeye sio mwanadamu aseme uongo, si mtu ajute. Akisema hatatenda, akisema atatenda sawasawa na alivyo, atatenda sawasawa na alivyosema kwenye maisha yako. Kwa nini nakufundisha hii? Kwa sababu kuna mahali nataka usogee, nataka usogee. Kuna mahali moyo wangu unatamani usogee. Anza kutafuta kujua siri za rohoni. Na kwa kuwa mambo ya rohoni yanatambulikana kwa Roho wa Mungu, inamaanisha kujenga ushirika na Roho Mtakatifu, si kwa kumtaja mdomoni tu, kwa yeye ndani mwako, wewe ndani mwake. Ndivyo anavyofunua visivyoonekana kwa macho haya, lakini vipo, vikawa halisi kwenye maisha yako kwa namna ambayo hawatakuelewa. Of course, wakati mwingine hata sisi wenyewe hatujielewagi, lakini si sisi, ni yeye ndani mwetu. Umeelewa hapo? Kwa hiyo hatua ya pili ya wito wako kuendea shauri la lile neno ni kutoka kwenye kwamba ni Mkristo, nimebatizwa, nimepata kipaimara, naenda kanisani, naimba kwaya, nahubiri, yani kutoka kwenye hiyo level na kuingia hatua nyingine ambapo vitu vya kiroho, spiritual mysteries are well underscored by your heart. Hallelujah.
Hatua ya tatu, hatua ya pili imeeleweka? Ngoja kwanza, hatua ya kwanza imeeleweka? Nimesema hatua ya kwanza, mtu ni Mkristo, lakini zaidi ya kwamba ana jina la Kikristo, zaidi ya kwamba anatoa sadaka, zaidi ya kwamba anaimba kwaya, zaidi ya kwamba hata ni mchungaji kama hivi, yani ameishia kwenye vitu vya nje ambavyo mtu yeyote hata mpagani ana uwezo wa kujifunza akavifanya. Sasa wewe eti wachungaji, wewe unaonaga watoto wale wa nani wa Mikaeli na watoto ile siku yao, hasa unakuta wengine wanaongoza liturujia vizuri kuliko sisi. Mimi siku hizi nimesema acheni kitu bwana. Yaani hao watoto wanakuja kusimama liturujia wanaongoza vizuri kuliko mimi. Yaani kila na sauti zao ni mororo kuliko ya acheni bwana. Yaani lazima kuwe na tofauti kati ya mimi mchungaji na wao. Namaanisha wao wakisogea na mimi nazidi kusogea. Wao wakisogea na mimi nazidi kusogea. Wao wanatakiwa kusogea na mimi natakiwa kusogea. Za Biblia inasema atatuinua kutoka utukufu kwenda utukufu. We don't stick at one place and end up there. Hatua ya tatu, very critical. Hii inahusu, sikiliza, hii inahusu ushirika wa karibu kati ya mtu na Roho Mtakatifu. Ni wa karibu sana, kiasi kwamba anatawala, anaongoza, anaelekeza, anamiliki mawazo yako, maneno yako, kula yako, kunywa yako, nenda yako, rudi yako. He becomes the master of your life. We are called to grow into that level. We are not, many of us are not there as yet. Hata mimi sijafika hapo, lakini moyo wangu unatafuta sana kufikia hapo. Hizo hatua tatu ni hatua tatu za nini kanisa? Hatua tatu za nini? Ni hatua tatu za wito. Wito ni nini? Wito nikasema ni ile Mungu anapokuja kwenye maisha yako akwambia acha kuvua samaki, sasa utakuwa unavua watu. Si mnakumbuka Petro aliitwa? Lakini si mnakumbuka alirudi mara nyingi sana kwenye kuvua samaki. Kwa sababu gani? Alikuwa bado yuko kwenye hatua ya kwanza ya wito. Siku alipojazwa Roho Mtakatifu, Petro alihitaji tena kukumbushwa. Petro aliomba asisulubiwe kichwa juu, asulubiwe kichwa chini. Akasema msinisulubu kama Yesu, yeye ni Bwana wangu, alinifia, mimi namfia nani? Yule yule aliyekuwa anakimbia kimbia. Kimbia kimbia yake haikumaanisha alikuwa hampendi Yesu, ilikuwa inamaanisha alikuwa kwenye hatua gani ya wito wake. Amen. Haleluya. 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 Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sawa, waimbaji karibuni. Mara moja tena. Mara moja tena, alafu nikisimama mtamaliza bila kuwasumbua. Karibu. Wasimamishe wote.
Maserafi wanainama, maserafi wanainama, maserafi wanainama, maserafi wanainama, maserafi wanainama, wakisema, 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 punga juu namna hii, wakisema, Maserafi wanainama, maserafi wanainama, wakisema, wakisema, twende tu, wakisema, punga tu, punga tu, wakisema, maserafi wanainama.
Asante, keti, keti tafadhali. Asante. Huu muda ulioko utanitosha kufika mwisho. Nisamehe, nimevua koti kwa sababu nasikia kutoka majasho na sijazoea, ni sheria nimewekewa sasa. Tuna katibu mkuu wetu anafanya kazi nzuri sana kwenye dayosisi yetu. Hasa na mimi ni naibu wake, sipendi kumkwaza hata kidogo. Yaani naogopa yule jamaa akikwazika maendeleo yetu yatachelewa. Kwa hiyo nasema jamani, anataka niwe navaa suti, kwa hiyo nikijua yuko mahali natia suti. Lakini saa hii kwa vile ameondoka, mchungaji ananiruhusu. Nisikilize. Kwa hiyo hata inarushwa imeenda hivi. Hey! Hey! Sasa nisikilize. Lile neno Mungu analoweka ndani yako, lile ni msingi pia wa hatima na kusudi. Kila mwanadamu ana kitu kinaitwa the purpose and the destiny. Sikiliza vizuri, huu muda mimi unanitosha. Kinachotufanya tuwe tulivyo sio uchaguzi tuliofanyiwa au tuliojifanyia. Kinachotufanya tuwe tulivyo ni lile neno aliloliweka ndani mwetu yeye aliyetuumba kwa ajili yake. Lile neno limebeba sababu ya uwepo wangu duniani. Limebeba kusudi la uwepo wangu duniani. That word is the basis for the purpose and the destiny of my life. Niamini tu kwenye hiyo. Na mtu anapoishi, sikiliza, mtu anapoishi anaishi na mwezi. Anasema akiwa mtoto mdogo, anayejua kwamba hili neno maana yake mimi baba yako, huyu mama yako, hawa ndugu zako, tutakuja kukusujudia. Anayejua hiyo ni baba yake, ila yeye anaeleza tu anachoona. Saa anaeleza, Yusufu hajui what it entails, hajui kile anachokiona kina implication gani, lakini hakikuwa kitu chepesi. Na saa nyingine niliambia, kuna siku nilikuwa nahubiri nikaangalia kwenye maisha wakati mwingine una mtu ni wa ovyo kabisa, by any standard ni mtu wa ovyo ovyo leo, lakini ndani yake kuna neno litakalomfanya huyu mtu awe your king someday. Shida nini? Saa Mungu anapoumba anaweka neno, lakini halianzi kujitokeza right out. Kuna saa Yusufu alikuwa mfungwa, whereas alipaswa kuwa waziri mkuu. Kuna saa Musa alikuwa mkimbizi na houseboy wa Yethro, but he was a deliverer. Kinachomfanya Musa kuwa a deliverer sio mazingira, ni neno lililo ndani yake. Unajua Mungu hakuumbi saa umetokea kwenye tumbo la baba yako. Mungu anamwambia Yeremia, stop this nonsense. Kabla hujazaliwa nalikujua. Kabla.
Waefeso 1 anasema alituumba kabla ya kuweka misingi ya dunia. Katika utimilifu wa nyakati anatutoa huko kwenye store yake kupitia viuno vya baba zetu kwenda kwenye matumbo ya mama zetu kutuleta duniani kwa makusudi yake. Na yale makusudi yapo ndani yetu. Mimi unajua bwana, ngoja nikwambie vitu vingine vinachekesha sana. Mimi kwa mfano, yani mimi ningesha give up. Njoo aisee mchungaji. Mimi ni naibu katibu mkuu bwana, njoo na haki ya kukuita. Mama. Yaani huyu jamaa amehangaika kutafuta hii kola. Yaani wakati anaitafuta alikuwa hajaota ndevu, saa hizi zimekuwa nyeupe. Siku alipoipata akanifuata, akaniambia nimepata bwana. Hivi ni kweli maisha yalishindikana kabisa? Hapakuwa na biashara, hapakuwa na vitu vingine vya kufanya. Mahangaiko. Hii kola umetafuta miaka mingapi? Hakuna, yani hao wakubwa hakuna mtu hajampitia kumuuliza, jamani, nisaidieni. Nisaidieni na mimi nifike hapo. Najiuliza, ni huo uchungaji ndio unamuua huyo? Mateso yote ni huo uchungaji. Ni huo huo, kwa sababu humo ndani yake neno Mungu aliloweka ni hiyo kola nyeupe hapo. Na siku tunasimama mbele za Mungu kuhukumiwa, tunahukumiwa kwa kadiri ya kile alichopanda ndani yetu. Hii inakulazimisha kuwaheshimu watu, kwa sababu alivyo leo si lazima awe hivyo kesho. Alivyo leo sio lazima awe hivyo kesho. Saa itakapofika ndani ya majira na nyakati zilizoamriwa, neno la Mungu litatoboa. Hujaona mmea unatoboa lami, mmea unatoboa lami, huo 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 unachomokea juu ya lami. Ni swala la majira na nyakati na saa. Lakini neno la Mungu ndani ya mtu linamtofautisha mtu na watu, lakini neno la Mungu ndani ya mtu linaleta thamani. Maisha ya mtu bila lile neno ni boksi bila speaker kule ndani. Meleweka, melewa. Yesu, makofi mengi na vigelegele. Natiwa moyo kwa sababu wanaelewa faster. Wanaelewa sana hao watu. Yes. Kwa hiyo kama kuna kitu unatakiwa kukijua baada ya kuokoka ni kutafiti. Zamani sisi tulipookoka, mafundisho ya kwanza baada ya mafundisho yanayoitwa kukulia wokovu, walikuwa wanatufundisha kujua wito. Sisi wa enzi hizo unaanza kufundishwa Mungu amekuitia nini. Mimi alinifuata kijana mmoja Mwangilikana, amefariki mwaka jana mwishoni, alikuwa anaitwa Lucas. Akaniambia, Wilbroad, Mungu amekuitia tu kuimba kwaya. Ikaondoa amani kwenye maisha yangu. Akaanza kuniletea kanda za Bonnke. Kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Susan, sijui ni Susan, sijui ni Suzette, Suzette. Sikiliza hizi kanda. Ni kwenye kusikiliza zile kanda maisha yangu yalibarikia mle, lakini haimaanishi nilikuwa sijaokoka. Hakuna mtu alikuwa anafunga na kuomba kama mimi miaka hiyo. Kwa hiyo msingi wa maisha nayoishi leo ni lile neno aliloliweka ndani yangu. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nilikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii kwa mataifa. You won't prophesy to the locals. Yours is international platform that applies to every one of us. Hii inahusika na kila mmoja.
Haijalishi wako unasinzia masaa mangapi ibadani, lakini kuna neno la Mungu ndani mwako. Saa ikifika akalijia hilo neno, utakesha hii. Yai si lake, si atake tu kimya kimya. Halitagiki. Hallelujah. So this is very unique. Kwa nini naogopa sana watu? Kwa sababu hakuna mtu aliye kawaida. Kwa sababu pia mtu sio face value. Hiyo sura yangu inaweza ikakukwaza, eh? My appearance, eh? Mtu ni software. Kile kilichoko mle ndani, kile ndicho kinachosema huyu ni nani, na alivyo leo si lazima awe hivyo kesho. Unajua kuna watu sahihi wako kwenye hii meza, sio lazima kesho wawepo kwenye hii meza. Wanaweza kawepo kwenye meza nyingine, iko wapi? Juu ya hii. Why? According to hilo neno. Jamani, mimi nimesikiaga habari za askofu wetu kabla sijamjua. Mimi nilitoka kwenye maisha ya kijijini kwetu, nikakimbia umaskini, nikakimbilia kwa babangu mdogo kule Zanzibar. Baada ya kumaliza form 4 mwaka 91. Kule kijijini kwetu kule ni gizani, giza kabisa, tororo yani. Na hata nilipotoka kule nikaenda nikaishi Zanzibar, niliishi kwenye, yani those are two extremes. Unatoka Haraa unaenda Zanzibar. Maisha gani? Bora hata ningekaa Dar es Salaam kidogo. Ni giza jingine upande ule. Unatoka kwenye giza jeusi ti, unaenda kwenye jingine ti ti. Alafu katika mazingira fulani akajikuta anaenda kusoma uchungaji Iringa mwaka 94 bila mimi kuomba. Mchungaji ndo aliamua yeye na mamangu mdogo huko kanisani, lakini wakati huo niko kwenye maombi yananiua. Mungu wangu, yale maombi yalikuwa yananiua, yale yalikuwa yananiua, sio usiku sio mchana, mimi nikulia tu. Ikifika Jumapili, ile nyumba ya babangu mdogo ni jeshini, kwenye kambi ya jeshi panaitwa Migombani. Enzi hizo ndo yale maredio makubwa. Huyu babangu mdogo mzee anamfahamu, aliwalea sana hapa Kibaha, waliishi hapo. Maredio yale makubwa enzi hizo Zanzibar. Zanzibar ndio ilikuwa ni soko kubwa, kila mtu anatoka bara kwenda Zanzibar. Ikifika Jumapili, baba na mama wao ni church people. Mzee alikuwa katibu wa baraza nakumbuka. Kwa hiyo sasa kuna watoto wao, wana watoto wanne, wote na wamudu, wote na wafukuza nendeni kanisani, toka, wanaenda zao. Huku nyuma mimi nafungulia redio maximum volume, naanza kuomba mpaka warudi kutoka kanisani, ule mzigo unakuwa, kwa sababu sipati mahali pa kuomba. Wakati mwingine sasa mchana, kuna kule jeshini panaitwa Migombani, kuna migomba migomba pana, tunalima michicha kama wewe. Nazunguka naenda napanda nashuka naomba, nazunguka naenda napanda na siku ya siku mama akanikuta nimelala kwa mgongo chumbani, tumbo juu. We mtoto, hatukuelewi, kula huli, kanisani huendi. Kanisani siendi kwa sababu nataka muda wa kuomba. Fikiria naomba nini? Nachoomba ni Mungu umeniitia nini? Trust me na kuapia. Na shida yote ilianza na yule Lucas aliponiambia Mungu amekuitia tu kuimba kwaya. Alinianzishia matatizo. Sasa wakati, nisikilize, wakati nasoma form 1 to form 4, kwa sababu nimekuambia nimetoka kwenye umaskini, nilikuwa nasoma kwa kuchoma mkaa nipate ada na kuuza mikungu ya ndizi. Nafunga mikungu mitatu. Sio fikiri natoa shambani, nanunua kwa watu, alafu naifunga pamoja, ndo naenda kuuza.
Naenda kuuza Babati ni kilomita 13 kutoka hapo kwetu. Wewe unaelewa kitu? Nikisha yani ile mikungu nikiwekewa kichwani ni mpaka nifikishe nipate mteja ndio inashushwa. Anayeshusha ni mteja. Akishashusha wiki nzima mimi kugeuka nageuka kama gari hivi. Shingo inakuwa imekaza. Shingo inauma ugeuki. Hey! Kwa hiyo siku ya siku akajitokeza Marekani fulani. Sasa nilikuwa naendaga kujifunza Kiingereza kwake. Mke wake ni misionari kule. Mke wake akajitolea tu kuwa anafundisha watoto wa Kibantu, yani wa chokora chokora sisi. Kizungu. Kwa hiyo Kizungu nilianza kufundishwa na Marekani. Basi baadaye nadhani kwa ile passion anayoiona wakawa wananisaidia ada. Maisha yakaenda. Siku ya siku akaniuliza, wewe ukiwa huko mbele unataka kuwa nani? Nikamwambia nataka kuwa mchungaji. Babangu alikuwa mwinjilisti. Of course uinjilisti ulimshinda. Kwa nini nitaka uchungaji? Nikaropoka siku hiyo. Kuna siku mtoto wangu yule ananiambia anataka kuwa mchungaji, nikamwambia acha hii habari kabisa wewe. Yaani nikamwambia hata hujui unachosema. Na mtoto wa kiume huyo huyo mmoja, kuna siku ni mara yangu ya kwanza tena tulikuwa tunakuja kanisani kwako kule Kurasini. Kuna siku nilikuja na mwanangu akiwa mdogo mdogo. Nikamwambia bwana, hivi unataka kuja kuwa nani? Akasema mchungaji. Nikamwambia koma, sitaki kusikia hili neno. Sasa siku hiyo nasoma. Wakati huo nasoma chuo cha ualimu, nafanya diploma ya ualimu iliyochanganywa na form 5 na form 6. Zanzibar siku hizi inaitwa University of Zanzibar. Zamani ilikuwa inaitwa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Ndio babangu mdogo alinitafutia huko. Mimi form 4 nilifaulu. Haya. Baadaye nimemaliza form 4. Mzungu ananiambia nimeshaenda Makumira kuongea nao wakupokee ukasome uchungaji. Nikamwambia nani? Mimi uchungaji? Nikamwambia mzungu, unaongelea uchungaji? Saa hiyo, wakati huo, nisikilize, wakati huo kule kijijini kwetu kuna neno linaitwa ofisa. Nikauliza ofisa ni nini? Nikaambiwa ni mtu aliyesoma anayeajiriwa kwenye ofisi hizi za serikali, anakuwa anafunga tai nini, ana saa, ndio anaitwa ofisa. Nikasema ni hiyo nataka. Hey! Nataka uofisa, ule uchungaji. Nilikuwa nikiona mchungaji anahubiri, nataka akishuka mimi nianze. Nikiwa mtoto mdogo, shauku ya ajabu. Ghafla milango ya maisha yangu yote yote, Muro ni shahidi, nishawahi kuongea naye, hayupo, yote. Niko shule nasoma ualimu sasa, sina amani hata kidogo, hata kidogo. Babangu mdogo ananiambia chukua ada kalipe, nikamwambia subiri mzee, sinipe ada kwanza, lakini shule naenda, ila ada silipi. Nikitoka shule Zanzibar kule na wewe hawafukuzi wanafunzi. Nikitoka shule pale mjini, mimi natembea na mchanga wa bahari pwani yote mpaka kutokeza Migombani. Migombani kuna nyumba ya Salmini Amur, alafu kuna mahali panaitwa Ngazi Mia. Napanda zile ngazi, navuka hospitali, natokea nyumbani. Kwa nini natembea baharini? Ndio masaa yangu ya kuomba. Naomba nini na kila kitu mimi sasa? Kwanza niko Zanzibar, niko shule, uofisa huko mbele yangu. Amani hamna. Siku ya siku shule ikafungwa. Ilipofungwa, siku shule inafunguliwa ni Jumatatu, Jumapili mimi sijaenda. Nikasema nibaki tena kuomba.
Shule ilipofungwa nikasema juu ya moyo wangu, nitatumia likizo hii kuomba mpaka Mungu anijibu ameniitia nini. Nitatumia hii likizo. Kitu kimoja nitafanya, sina rafiki, sina nowhere. Nitatumia hichi kipindi nimwombe Mungu mpaka nijue ameniitia nini. Likizo imeisha, Mungu hajasema chochote. Jumapili nafua shati. Wakati nafua shati, mawazo yanakuja na kutoka, yanakuja na kutoka, yanakuja na kutoka. Ni Jumapili wako ibadani. Akaingia mama. Kabla mama hajaingia, nikasema kwa kuongea, nilikataaga uchungaji, leo nikipewa uinjilisti naacha shule naenda kusoma uinjilisti. Kama ni maneno natengeneza, Mungu anihukumu. Naendelea kufua shati, mama akaingia. Wile uko wapi? Nikamwambia niko nafua uniform mama, kesho shule. Akasema hatukuelewi, lakini kanisani wametangaza majina ya watu wanatakiwa kwenda kusoma uchungaji, jina lako limepitishwa. Akasema jina lako limepitishwa na unaondoka wiki ijayo. Kuulize swali, huyu mama alikuwa hajui mimi nasoma shule? Mpaka leo mama hajui kama mimi saa anasema Wile yuko wapi. Ndio nilikuwa namalizia kusema nikipewa uinjilisti naacha shule. Tukaondoka tukafika Iringa. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kwanza. Mimi sikujua ni miaka 5. Haki ya Mungu nawaambia, mimi sikujua ni miaka 5. Mimi nilikuwa najua ni miaka 2. Nikaingia ofisini kwa Kimondo. Sisahau walikuwa wamevaa shati la kijani kama hiyo mkanda. Alikuwa ndio dean wakati huo. No, alikuwa mwalimu wa taaluma. Nikamuuliza ni miaka mingapi? Akasema ni 5. Nikasema ni 5? Ndio. Nikasema siwezi kupata ya 2. Ai. Akanicheka. Lakini mimi nilikuwa nafuta machozi. Nilikuwa naona miaka 5 nitapoteza muda wa kwenda kuhubiri. Mungu wa mbinguni, mimi nilifuta machozi. Nikawa nawaza hakuna mahali nitapata ya 2. Nikakaa Iringa miaka nafikiri 2 na nusu, wakaniletea mtihani. Wakaniambia huu mtihani, kwenye ule mtihani mimi nilikuwa wa kwanza. Wakaniambia hii sasa unaenda kusoma Makumira. Makumira tena. Sasa wakati mimi ni mdogo, Makumira tena, miaka mingapi? 5, jumla 8. Nikaenda nikamaliza miaka yangu 8. Karudi kuwa mchungaji, ndio uofisa wangu. Vitu vingine sintavisema hapa. Lakini kipindi nakataa uchungaji, kila mtu anayetaka kunisaidia anakufa. Mtu akijitokeza, nitakupitisha, nitakupeleka pale. Sio naongea na baba, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Siku ya pili naenda, naambiwa alikufa jana. God is serious with his word in us. Unajua haijalishi. Yaani haijalishi. Njoo mtoto wangu, njoo. Njoo tuongelee maisha yako kidogo. Hakuna raha kama kuzaa. Come beautiful. Kwa hiyo sio siku nyingi nilikuwa na, yani Ni kama vile kuna mvutano, huyu aje huku, huyu aje huku, yani huyu hapa. Si mchungaji tu juzi. Ana pacha yake wanafanana copyright, si ndio?
Ndio.
Wewe ndio unaitwa nani?
Alfa Omega.
Na yule Ye Alfa, yule Omega, huyo mwanzo, yule mwisho. Sawa sawa. Mimi nilimjulia huko KKKT Kimara. Mtoto alikuwa anapiga sarakasi. Hivi aliyekuwa anapigaga sarakasi ni wewe au yule?
Mimi wakati wa wito ulipofundisha somo la wito.
Haya sasa, nilifundisha somo la wito, ndio sarakasi ilipoanza. Alikuwa na mashetani ya kufa mtu. Kwani somo la wito si ndio hili nafundisha? Kwani unafikiri naelekea wapi? Twende taratibu. Yaani wewe ndio hujashtuka. Wewe unafikiri hapa tunaelekea wapi? Lakini hivi hivi aliyekuwa anapigaga sarakasi ni yule dadako.
Ndio.
Yule alikuwa anapiga sarakasi za hatari. Kichurachura ataenda, somersault ataenda. Alfa wa kwanza yeye anaangalia tu, anamhurumia mwenzake. Njoo kwenye swala la Mungu amekuita, kuna neno lake ndani mwako, sasa analitaka. Utoke kwenye hii hatua ya kwanza ya wito, sogea huko mbele, vinginevyo hutamzalia matunda. Ngoma hii hapa, alipokuja kuniaga naenda kusoma uchungaji, mimi nikaona utani. Siku mbili tatu nasikia yuko mazoezi kama utani. Kamuuliza katibu mkuu, sijawahi kumwambia, sijawahi kumwendea ofisini. Muulize askofu kwamba nipeni yule binti, kwa kuwa hii huduma yeye anaijua na ndio iliyomzaa hii ya kuombea watu, mkinipa huyo atanisaidia. Walinikatalia. Kwa nini walikataa? Wanasema pale tulipomweka atatusaidia sana. Nenda. Nenda mtoto wangu. Umeelewa kitu nimesema? Ni juzi tu sarakasi. Leo mchungaji ambaye naomba nipewe na nyimwa. Na nimemwombea mimi mwenyewe. Je, amefanywa bora? Amefanywa bora na sura yake? Ni lile neno Mungu aliloweka ndani yake. Amen. Amen tena. Haleluya. Twende. Bwana ule waita. Tunaimba tu, tunaimba tu. Silianzishi, msiogope. Tutalianzisha kesho, sio leo. Saa hii tuimbe. Twende. Mbona mjasimama? Si amewaita? Nataka nani anapiga? Ehe, twende. Bwana uliwaita. Ta ta na u. Sauti sio hiyo. Sauti sio hiyo. Pandisha kidogo. Bwana uliye, twende. Aya. Piga ngoma. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa.
Ya shukrani na heshima na ibada na utukufu na hofu. Alafu ninaomba uketi sasa. Imeanza, si hatujaomba? Wameiva, wanataka wakatumike. Mheshimiwa Mchungaji, asante kwa nafasi. Wapendwa wachungaji wenzangu radha. Hey. Hebu tuimbe tena. Wacha ili jipu lipasuke vizuri. Twende tena, rudia tena. Na dakika zangu 10. Simama kanisa. Yaani twendele kimgambo mgambo, twende. Bwana uliye waita watakatifu wako wakawa mashujaa Haleluya. Keti sasa. Kasukume huko huko kwa wachungaji, wapelekee mtumishi mwenza, watumishi wenzao. Nasikia ndani yangu mtu aliyetafuta uchungaji kupitia diocese tatu. Alijaribu diocese ya kwanza ikashindikana, ya pili ikashindikana, diocese ya tatu ikashindikana, akakata tamaa. Kitu Roho Mtakatifu ananiambia ni kwamba saa yake bado. Saa ikifika watakutafuta wao wenyewe.
Nilitaka niseme maneno haya mbele za wachungaji wenzangu. Wapendwa wachungaji, ninanyenyekea kwa Mungu kusimama mbele zenu kulihudumia kundi lake kwa namna hii. Asanteni kwa nafasi, watu viongozi, asanteni kwa nafasi. Mungu awabariki sana sana sana.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, makofi kwa Yesu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya ratiba ambayo imewekwa mbele yetu. Asante sana Mchungaji Wilbroad Mastai kwa jinsi ilivyompendeza Mungu kukutumia, na tunapokea kwa shukurani sana utumishi huo na jinsi Mungu alivyopenda kusema nasi kupitia neno lake, kupitia shuhuda za maisha yako na utumishi. Mungu akubariki sana na neema yake isipungue kwako. Asante sana. Neema ya Mungu iko juu yetu kutuhudumia na tupo kwa ajili hii. Naomba usimame pale ulipo tumshukuru Mungu. Utukufu na heshima yote vyako wewe, wastahili,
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 uliacha Bwana
iacha enzi yako,
enzi yako
mamlaka
yako mbinguni, ukashuka
Pata nafasi muazimishe Mungu. Kutuokoa
wastahili.
wastahili,
Mwambie tena utukufu, utukufu
na heshima
Bwana wastahili, Bwana wastahili, zaidi ya yote uliacha enzi yako na
Mamlaka.
yako mbinguni, ukashuka kwetu duniani. Kweli wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, hakuna mwingine wastahili Yesu.
Mwambie Bwana unaweza. Tunakushukuru Mungu wetu kwa hii neema kubwa uliyoiachilia juu yetu. Asante kwa neno lako ambalo ulituma ili upate kutuponya. Asante kwa fadhili zako zisizopimika. Asante kwa njia zako zisizochunguzika. Asante kwa uwepo wako juu yetu. Asante kwa jinsi ambavyo umependa kutuhudumia kwa namna hii. Tunaendelea kukurudishia sifa na utukufu. Tunaomba tena Mungu uliye mwingi wa rehema, wewe ambaye ulituma neno ili makusudi upate kututuma, upate kutuponya. Tunakusihi katikati ya ufunuo uliouachilia juu yetu, tupe neema ya kutendea kazi, tupe neema ya kutembea katika ngazi za wito wako, tupe neema ya kusogea viwango vipya katika utumishi ambao Mungu umetuitia. Tunaomba Roho Mtakatifu, achilia neema, mafunuo mapya, tutembee katika nira yako, tutembee katika mapenzi yako, tutembee katika kusudi lako. Asante kwa neno lako ambalo umelituma. Asante kwa mjoli wako uliyemleta katikati yetu. Tunakushukuru Mungu kwa neema uliyoweka juu yake. Asante kwa yote ambayo umeyafunua kwetu. Tupe neema ya kutendea kazi na si kusikia tu. Neema yako isipungue juu ya kanisa lako. Tunaomba neema yako iendelee kutenda kazi katikati yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu, tunakusihi neema yako isipungue hata pale ambako tumefanya kwa udhaifu. Tunaomba rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Pale ambako umesema na sisi na hatukusikia na hatukutenda sawasawa na ufunuo, tunaomba Mungu, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Tupe neema katikati ya kusikia neno lako juu ya utumishi, juu ya wito, juu ya ngazi ambazo Bwana unazo juu ya maisha yetu, juu ya kile ulichokiweka juu yetu, juu ya neno lako ambalo umelituma, ambalo umeliweka ndani ya kila mmoja wetu. Tupe neema ya kutendea kazi, tupe neema ya kuisikia sauti yako. Asante Yehova, maana unatupenda na kutuhurumia. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako tangu sasa na hata milele. Wote tuseme amen. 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 Asante, naomba uketi katika uwepo huo. Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana, naomba uketi katika uwepo huo. Karibu mratibu wetu ndugu Katunzi, karibu kwa utaratibu unaofuata.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tupokee yote kwa makofi mengi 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 tena. Tuachilie yale matatu ya utakatifu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana.
Amen. Baba, tumepokea. Mungu akubariki sana. Na nafikiri sote ambao tumeshiriki kongamano hili, hatua zetu zinakwenda kuongezeka. Nasema hatua zetu zinakwenda kuongezeka. Amen. Nikuombe mahali ulipo, tuonyeshe itikio letu kwa Mungu kwa njia ya sadaka. Andaa sadaka yako, andaa sadaka yako mwana wa Mungu, na ninaomba tusimame,
Mtazamaji na msikilizaji wetu, toka mapema saa 3 tulikuwa katika matangazo moja kwa moja kutoka hapa Kibaha ambako linafanyika kongamano kubwa la maombi mwaka 2026 lililoandaliwa na Fellowship ya Dayosisi Mashariki na Pwani, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
ninaomba tusimame na nimwalike sasa Mchungaji Machunyi. Karibu baba, karibu tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Karibu baba. Tutakapomaliza eneo hilo la sadaka, nitaomba naomba wahudumu kwanza mwandae vyombo vyote vya sadaka
Basi mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani na mkuu wa kanisa Dr. Alex Malasusa ndo alifungua kongamano hili kwa tafakari fupi ya neno na kisha tafakari nyingine ya neno la Mungu kama mnenaji wa kwanza wa siku ya leo ya ufunguzi, naibu katibu mkuu na mchungaji wa ushirika wa Kimara Dayosisi ya Mashariki na Pwani Wilbroad Mastai ndo aliongoza tafakari ya neno kama mnenaji wa
kule katikati, ili tusiwe na msururu mrefu ya kuja huku mbele. Walioko mbele ndio wanatoa huku kwenye madhabahu, lakini kule katikati ninaomba wahudumu msaidie vyombo vya sadaka viwepo kule katikati. Wale walioko nyuma wataishia pale katikati, lakini tulioko mbele basi watatoa kwenye safu hizi za madhabahu. Naomba tutulie, mchungaji aweze kuomba.
Takatifu Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, umesema nasi kwa namna ya kipekee katika session iliyopita kwa habari ya wito wetu.
kwanza. Kumbuka mkutano huu ama kongamano hili la maombi la Fellowship ya Dayosisi linaongozwa na kitabu kinachotoka na neno linatoka kitabu cha Yeremia mlango wa 47 ule mstari wa 7, anasema utawezaje kunyamaza ikiwa Bwana amekupa agizo?
Asante kwa kumtumia mtumishi wako na kusema nasi na kutukumbusha tupasaye kutenda. Wakati huu wana wako, e Bwana, wanasogea mbele za uso wako kama itikio la kukushukuru kwa njia ya sadaka na dhabihu.
Neno hilo ndio ambalo linaongoza kongamano hili la maombi.
Na kusihi Mungu Mwenyezi kwa kila ambaye Bwana atakayetoa dhabihu na sadaka hiyo, Bwana, baraka zako zisiondoke katika maisha na wito wake, lakini katika malango ya chochote anachokifanya maishani na katika malango ya nyumba yake.
Na sisi hatuna la ziada kutoka hapa Kibaha ambako linafanyika kongamano hili, ikiwa ni siku ya ufunguzi leo, na ratiba nyingine zinaendelea. Taarifa mbalimbali na kile kinachoendelea katika kongamano hili utakuwa unazipata katika taarifa zetu za habari na vipindi mbalimbali.
Bariki matoleo haya Mungu Mwenyezi, ukayatume shambani mwako yakatende kazi uliyoikusudia, ili mavuno yaongezeke shambani mwako.
Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Mesha Kimuria ambaye nilikuwa nikikusimulia kila kitu kinachoendelea humu ndani, lakini kwa upande wa kuchanganyaji picha alikuwepo Daniel Mwakihaba, makamerameni wetu.
Kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na kuamini.
Kwa upande wa social media alikuwepo Bright Mwambola, lakini wachanganyaji picha wapiga picha wetu ni Fredi Kisinda, Luseshelo Sijaona pamoja na Eric.
Basi karibu waimbaji na karibu watumishi wa Mungu kwa ajili ya sadaka.
Wote hawa tumekuwa pamoja. Wakati huu tukurudisha studio namba 1 kwa matangazo mengine yanayoendelea.
Na wale wanaotufuatilia katika chetu cha Upendo TV na YouTube, namba zetu zinapita hapo. Basi wote mnaotufuatilia huko majumbani na popote ulipo, unaweza kujiungamanisha na kongamano letu kwa njia ya sadaka. Namba zinazopita kwenye runinga yako, achilia sadaka yako. Karibu waimbaji.
Mbele yangu pita Bwana, tangulia, tangulia, maana wewe tumaini langu, tangulia mbele yangu pita Bwana. Tangulia.
Na wale wanaotufuatilia kwa njia ya redio yetu ya Upendo, akaunti namba yetu ni 013.